Na mpenzi mtazamaji wa WW Company TV, nafikiri unajionea mwenyewe namna gani watu wanazidi kunufaika na misaada hiyo kutoka kwenye serikali ya taifa Kinshasa, ambayo imeweza kuwakilishwa na waziri pamoja na wanabunge wa taifa chaguliwa wa tarafa la Fizi. Kila mwanga ameweza kupata bati 15, ameweza kupata vitenge viwili, ameweza kupata mifuko miwili ya unga wa sembe, wameweza kupata saki moja ya chumvi, boksi mbili za sabuni. Vile vile wameweza kupata mfuko mmoja wa maharage pamoja na mifuko miwili ya mchele. Vile vile misaada ya kuishia hapo, wameweza kupata bahasha ambamo ndani yake mnapatikana dala 200. Na sio tu hapo, wameweza kupewa mabati 15 kama nilivyoweza kutaja, na mabati hayawezi kagongwa bure kwenye nyumba. Wameweza kupewa kilo 2 za misumari ya bati ili mradi kila mmoja aweze kujenga nyumba na aweke bati kwenye nyumba yake. Hiyo ndio misaada ambayo waliweza kupata, ndugu mtazamaji wa WW Company TV. Na sina la ziada mpenzi mtazamaji, na kuaga tu kwa kukwambia usisahau kusubscribe tena YouTube channel yetu na kushare kwa wengine waweze kutazama namna gani vitu viliweza kupitika katika mji huu wa Kasaba.
Abeluka itabele miomo e. Pole sana watoto wa mama wa baba wa Kasaba.
Asante.
Ni mara ya tatu nimekanyaga hapa Kasaba na nafikiria kwamba haiko ya mwisho, haiko hivyo. Nitakuwa na neno la kusema, lakini nasimama hapa kusudi ni wapresente delegation kubwa ambayo imetumwa na serikali kuu ya Kinshasa na ingine ilitumwa na Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi ambaye aliniambia niwasalimie na niwapatie pole. Mnaipokea? Mnaipokea? Asante sana. Tulikuja delegation kubwa na ile delegation ambayo imetufikia, tutaanza na waheshimiwa wabunge. Ni mara ya kwanza mtarafa ya Fizi tunaona wabunge wako natembelea neno moja na wanaungana pamoja. Mnaweza kupiga mikono. Hiyo ni jambo la kushukuru juu tuliishi mwa hii tarafa, tuliona wabunge hawasemeshani. Haiko hivyo ndugu yangu, huyu akipita hivi na mwingine anapita hivi, haiko hivyo? Na sumu walikuwa wanapezana. Hakuna maendeleo kama amuko pamoja. Hawa wako pamoja na mweye wa elekteur, watoto wa Fizi, muendelee kuwapatanisha juu mwenje mnaletaka songi songi, fulani, Mungu mimi fulani, yakapani mambo nyantana bote bilo vitoto atenda viko mochira naye. Kwa hiyo babunge beto bale yanu kuheshima, tutawakaribisha, watawasalimia na watajitapa. Haiko hivyo? Walikia kuwapatia pole. Tulitembea nao Mumai, pepo ilikuwa mingi, na walisema mpaka tufike Kasaba, bikuru haye bikuru haye, tuomboleze pamoja na raia. Muwapige mikono.
Ninatoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Baba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pia bila kumsahau Mama Suminwa Premier Ministre wa serikali yetu ya Kongo na ministre wa Affaires sociales, Action Humanitaire kwa kutufikia mahali hapa naye, na shukurani pia vile vile zinaendelea kwa viongozi wetu ambao ninawaona kwa macho wakiwakilisha vitengo vyao serikalini kama gouvernement provincial ambayo inawakilishwa na vice gouverneur kwa sasa, pia wachaguliwa wetu wa raia ambao kwa ujumla kama tulivyowachagua wane wote pia wamefika hapa. Kwa shukurani za dhati za wahanga wa Kasaba, ninawashukuru wakuu viongozi, Mungu awabariki. Mimi ni mmoja kati ya wale ambao walipita katika ajali hii. Ilikuwa ni siku ya 4 usiku, mida ya saa 7 mvua ilianza kunyesha. Baada ya mvua kunyesha hiyo mida ya saa 7 hadi saa 8 ilikatika. Wakati wa saa 12 za asubuhi mvua ilikuja na pepo kali ambayo ilazimu kila mkaaji kukaa ndani. Wakati kama ilipita mida ya dakika 30 tulianza kusikia mngurumo mzito duniani hapa sijasikia. Mngurumo huo tukautafsiri kila mtu kivyake. Ile dakika za kutoka nje, kila mmoja aje kuangalia nini ambacho kinatokea huko nje. Hakuna aliyefika nje. Mimi mwenyewe na watoto watano nilijikuta nilishakuwa mparsele ya jirani, niko uchi kama vile nilivyozaliwa. Yule jirani yangu alishatupa Mtanganyika, hajui watoto wako wapi. Kuangalia kwenye tulitoka mtoni unakuja kule juu, watu wako uchi, wengine tayari ni maiti. Kutoka sehemu nilikokuwa mimi kupiga kama miguu miwili, nilikuta maiti tatu zinakufa pale pale. Alafu watu walioumia walikuwa pale karibu yangu, kujua hata sura sikuwa ninaijua. Watu wote wanaharibika, matope, wa kuvunjika miguu. Mimi kutupa macho upande wa pili wa mto, vilio vinajaa Kasaba mzima, hakuna mtu ambaye hakulia. Kasaba inaenda yote na mafuriko, hakuna hata nyumba niliona. Kisha mtoni watu walilia kweli. Kuuliza ni matokeo tu ya waliofariki, hesabu inaendelea tu. Kwa hiyo watu walikufa wengi na wakaumia wengi katika hiyo ajali ambayo tuliipata ya mafuriko ya mto hapa kwetu Kasaba. Familia zilipotea zote, baba na watoto na mama, wengine kubakia baba tu, wengine mtoto mmoja na baba, wengine wote kwenda. Hivyo watu tulibaki, nguo ambazo mnatuona tuko nazo tulisaidiwa na wajirani tu. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi, na viongozi husika, Mungu aendelee kuwabariki kufanya matendo kama na haya, kwa sababu inafariji mioyo yetu sie walioachwa. Government yetu, Mungu awabariki sana, mmetujali. Kasaba ni mjini gani? Ona inakosa hata viti ya kuenea watu, lakini hamkuangalia ile. Mungu aendelee kuwabariki sana. Tunahitaji muendelee kutuunga mkono kwa haya ambayo tumeyaona, tunazidi kushukuru. Niseme mara ngapi? Lakini yote Mungu awabariki. Asante.
Siku ya 4 Kuamkia siku ya tano mvua ilinyesha. Jinsi mvua ilinyesha, mimi na watoto wangu tulikuwa ndani. Baada tuko pale, nikaona jiwe inaanguka kwenye nyumba. Ilipoanguka pale, mimi nikaamka. Kweli kibambazi kimoja kikaanguka. Mimi nikatoka nje. Nikaona hali ya hewa haikukuwa nzuri zaidi. Nikatoka nje nikavaa kitambaa pamoja na koti. Hapo nikasikia mgurumo mkubwa sana uliotokea. Mgurumo, nikaanza jiuliza, ni avio inakuja kutupiga au ni kitu gani? Nilipotoka pale nikaona upepo mkubwa. Mimi nikasema niingie ndani, pepo inanirudisha. Nilipokuwa niko pale nikaona giza, msamani. Giza kweli ilitanda, hakuna kuona mwingine mwenye kuwa mbele yako. Kilichotoka hapo na ujauzito wangu hakukukuwa namna, vitu vyote vilienda, lakini nilishukuru Mungu kwa familia yangu, watoto walibaki, lakini kwa kile kipindi nilikuwa huchi. Nilipoangalia hivyo nilipewa bure nguo na wengine. Kisha baada kuangalia kule chini, jamani, havina vitu vya kusema. Watoto waliondoka, wanafunzi ambao walikuwa wakisoma hapa pamoja na wamama waliondoka, hakukukua wala jinsi ya kusema. Vijana hivyo hivyo, sijui niseme namna gani. Kweli kwa kuangalia tunasema asante sana wakuu viongozi kwa kuja kutuangalia mahali hapa. Mungu azidi kuwabariki sana. Hayo ndiyo yaliyotokea, yaani hakuna la kusema. Asante.
Zao. Lakini kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine, bila kusahau kulike pamoja na kucomment YouTube channel hii.